الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Hadid. Tulisimama katika aya ya 13 jana, tutaendelea hii aya ya 13. Wacha tusome 12 alafu tuunganishe na 13, na ikiwa kuna wakati tukamalishe na aya ya 14 pia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawzul azim. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا وضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Naam, aya 12 tumesema almu'minuna walmu'minat siku hiyo wakati wa tayari wameshapewa mwangaza wao, nuru yao min Allah. Sasa hivi wanaelekea kwenda peponi na wanafiki wanakuwa pamoja nao, lakini yanayotokezea kwamba siku hiyo walioahidiwa lahu ajrun karim. Siku gani? Yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim, utapoona waumini wanaume na wakike wanakwenda haraka, wanajihimiza wanakwenda na nuru yao, nuruhum, nuru yao, baina aidihim wa biaimanihim, iko mbele yao na kuliani kwao. Halafu huku wakielekea peponi wanaambiwa bushrakum, bushrakum, furahini, glad tidings to you, glad tidings to you. Bushrakum alyawma jannat, alyawma tadkhuluna aljannat, alyawma, leo pepo tu, yani leo mtaingia pepo, leo mtastarehe kwenye pepo, leo mtatamata na pepo. Alyawma jannat inaleta maana kubwa zaidi hata ukiambiwa alyawma dukhulu jannat, alyawma jannat au bushrakum alyawm, furaha yenu leo, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, bustani zipitazo mito kati yake, khalidina fiha, mtakaa ndani yake humu milele. Na tumesema kutajwa hii milele kunasaidia kumfanya mtu afanye ibada zaidi, kumbe maisha ya milele huko, anaona thamani kubwa ya kumiliki maisha mazuri bila adhabu, bila tabu milele. Lazima ifanyiwe kazi duniani. Khalidina fiha dhalika huwa alfawzu alazim, huku ndio kufuzu kukubwa. Alfawzu alazim, kule kuingia peponi kukaa milele. Naam. Na kuna fauzu gani iliyokuwa zaidi kubwa kuliko hii? Naam. Siku hiyo hiyo, naam, siku hiyo hiyo, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, yauma tara almu'minina walmu'minat, aya 12, aya 13, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, wataposema wanafiki wanaume kwa wanawake, kuwaambia walioamini, lilladhina amanu, yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, wanaambia wale walioamini, wanaambia kitu gani?
Na wapo safarini kuelekea huko mbele. Huko mbele kuna njia mbili tu ya kwenda peponi au kwenda motoni, na wenye mwangaza ndio wanapata kuona njia ya kwenda peponi, hawatopotea wala kujigongagonga huku na kusurukia wala kupata tabu na kutapatapa njiani. Lakini wanafiki ndio watakaokuwa katika hali hiyo, wakati mwangaza utapowakimbia. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum, wataposema siku hiyo waumini wanafiki wanaume kwa wanawake, kuambia wale walioamini, wataambia ni ndhuruna, tamahalu, la taajilu, hebu neneni kidogo kidogo, msifanye haraka, la tasbiquna, msitukimbie mkatupita. Hadha yani anna almu'minuna, ina maana kwamba almu'minuna ni kanu musri'ina, walikuwa haraka, wakenda mwangaza unawahimiza zaidi kwendeni, na kilichoendewa ni pepo. Kwa hivyo lazima watafanya haraka, na uwezo wamepewa na nguvu wamepewa kwa mujibu wa amali zao njema. Waliofanya amali nyingi zaidi, spidi yake kubwa, ana engine kubwa na alikuwa na amali chache za kheri, basi mwangaza wake mdogo. Kwa hivyo hawezi kwenda mbio, kwa sababu kiasi ya mwangaza wake tu kubwa wake. Lakini wale wenye mwangaza mkubwa, huo mwangaza unakwenda mbele, yasa. Wanasema hapa neno yasa nuruhum, nuru yao sio yamshi, yasa yasai bi maana kidogo kwenda mbio, kuchangamka zaidi inaharakiza nuruhum baina aidihim wa biaimanihim, na wao wanapitana, hebu ningojea, kaambia ngojee, kwani amali zako mbona zilikuwa kidogo, utakwenda spidi yako hiyo hiyo lakini atafika japo kidogo kidogo, Chelewa heri kufika kule si muhimu kuchelewa kunini, lakini wale wasiokuwa na nuru, wale almunafiquna almunafiqat hawa wanakwenda zao, yas'a nurun baina aydihim wa biaymanihim, na huku wanakwenda peponi na wanatiwa hamu na maneno, na malaika wako daima pamoja nao. Bushrakum alyawm. Nani anaambia bushrakum? Malaika. Malaika ile alaka inapokuweko na mawasiliano ikiwa si ya Facebook au ikiwa ya sijui nini Instagram au nini baina ya binadamu na malaika pale roho inapotaka kutoka, hapo ndo mawasiliano sasa, na wanaona malaika, wanaona kila kitu. Huku mwanzo kabla yote hakuna kitu. Malaika wanatufanyia kazi kubwa, wanatuombea dua, wanatuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Hata hao malaika waliokuwa almuqarrabun, waliokuwa karibu na arshi Rahman, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, hao yastaghfiruna lilladhina amanu, wanaombea maghfira walioamini. Tunapendwa sana wallahi. Mwenyezi Mungu atupenda, kawakalifisha malaika walikuwa karibu naye katika arshi yake, wenye kubeba arshi, waombeni hawa. Hawa madhala wanakwenda sawa, wanakwenda straight sirat mustaqim, wanahitajia dua zenu, waombeni ili nami niwape zaidi na wapate madaraja ya juu kabisa peponi. Kwa hivyo malaika wanapoanza, wanapofungua mtandao wao na binadamu, unakuwa wakati wanapotaka kutoka roho, inda al-ihtidhar, inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale waliosema mola wetu ni Allah, wale waliosema la ilaha illa Allah, wale wakatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu waliokuja nayo, wakastaqim, wakenda straight sirat mustaqim, istaqamu, wakafanya yote yaliyoamrishwa na wakajiepusha yote yaliyokatazwa. Maana istiqama, ihdina sirat mustaqim, yani thumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaika, huwashukia malaika na kuwapoza moyo. Hapo dakika hiyo ndio anahitajia msaada wa malaika, kwa sababu kunakokwenda kugumu, hakujulikani vipi. Kutoka roho ni maanake safari inaanza. Ya man lahu qillatu zad, ole wake yule mwenye vile vitu vya kumsaidia safari yake ndefu ikawa ni kidogo, na bahati bado akiondokea na mwangaza kwenye kidole chake akivuki zaidi ya hapo, bado atafika japo kawia ufike. Lakini yule alikuwa naye zadi qalil wa safari tawil, zadi qalil, vile vitu ninavyohitajia katika safari yangu ni kidogo na safari yangu ndefu. Wamesema watu wa mwanzo waliokuwa na imani ya hali ya juu na wanaona mambo mtazamo mwingine na sisi, wanasema ya man min qillati zadi, Namna gani walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu na wakitekeleza wajibati zote, na huku wanapiga kelele safari tawil wazadi qalil, msafara wangu ni mrefu sana, kwenda kupitia kaburini, kaburini mpaka kusimamishwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Safari ndefu au si ndefu? Hazihesabiki kwa kilomita hizi. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua hesabu yake. Alafu huko kusubiri mpaka watu hamna kazi huko wala hamna nini, wala kuna TV ukasema tutazama TV au tutazama nini, kukaa kusubiri tu. Ya raudha min riyadhil janna au hufra min hufari niran, itakwenda katika bustani ya peponi au katika mashimo ya moto, waliyadhu billah. Kwa hivyo huko tunakokwenda makaburini, min alajdathi siraan, itakuwa tena siku hiyo ya kutoka mabio kuelekea kwenye hisabu na kufanyiwa hisabu na kupewa nuru kwa wale wanaostahiki nuru, wanapewa nuru kubwa. Kwa wale wanafiki, munafikina almunafiqati, watakiona chao siku hiyo, wakati wenzao wanapowakimbia hao wanakwenda zao. Bushrakumul yawm, malaika wanaposhuka wanaanza kuwabashiria alla takhafu wala tahzanu inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wanashukia malaika wanawaambia alla takhafu, msiogope huko mnakokwenda kuzuri, wala tahzanu, msihuzunike. Hawi vifaranga vyenu mlivyoacha nyuma wako kuwatazama, Mwenyezi Mungu atawaelekeza wote katika njia ya kheri. Nyie basi fanyeni kheri. Ikiwa mtu anaogopa khafu, kaacha dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Ikiwa anaogopea vizazi alivyoacha, vitoto vyake alivyoacha, basi akiwaogopea watapoondoka duniani, yeye ndio safari tayari. Amche Mwenyezi Mungu, aseme maneno mazuri. Mwenyezi Mungu atatakafalu bihim, atawatazama, atatafutia njia iliyokuwa kheri pia, kwa mujibu wa amali zako wewe. Kwa hivyo huko unakokwenda kuzuri, alla takhafu, huwa watoto msiogope. Mwenyezi Mungu Allah yatawalla amrahum, Mwenyezi Mungu atatizama jambo lao hawa watoto. Wala tahzanu, na mnawacha nyuma ya duniani. Wa abshiru bil janna, ndio hii bushrakum al-yawm. Wa abshiru bil janna, wakati kutoka roho, bushrakum al-yawm, wakati kwenda kwenye sirat kuelekea peponi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, mlikuwa mkiahidiwa ndio sasa hivi ndio nini? Ndio haya sasa hivi umefika time yake. Hiyo roho inachukuliwa taratibu, ya sahibu arruhu tayyiba, itatoka roho, alafu na huku kishapozwa moyo na malaika wanakuja, naona malaika anaona maq'aduhu fil janna, anaona pahala pake, hii ndio pepo yangu, pepo yangu ndio ile screen kubwa kabisa, ukubwa wake ni Allahu a'lam. Anaona mbingu yote ile screen yake, anaona pepo yake na starehe zake, na huku roho inatoka, unaona mtu anatabasamu anacheka, sema wewe umeshikilia tu kul la ilaha illa Allah, kul la ilaha illa Allah, mwenzio yuko mbali yuko mbali, yuko mbali mwenzio. Allahumma ij'alna min ahli janna. Basi malaika wanaanza mawasiliano na binadamu wakati anapotaka nini? Anapotaka kutoka roho. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hii bushra ya mwanzo na bushrakum al-yawm hii hapa. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, mlikuwa mkiahidiwa Mwenyezi Mungu, wala hamtakuwa peke yenu, sisi pamoja na nyie. Tena khalas, msafara wa pamoja tena malaika, nahnu awliyaukum, sisi wa kukusaidieni na kutizameni na kukuchungeni na kukuombeni dua na kufanya yote. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, duniani na akhira. Huko duniani mlikuwa mtuoni nyinyi, mlikuwa mkifanya mema, basi na sisi wewe ukitoa sadaka basi Mwenyezi Mungu anasema na malaika tuombe na wewe ukimsifu mtu ukamshukuru mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mtu hivi anastahili hivi na hivi, na malaika anakuja walaka bimithli. Ukimsomea mtu dua ala dhahri alghaib, yani yeye mwenyewe hajui, umemwombea dua tu mwenyewe umekaa nyumbani, ya Rabbi jalie fulani kadha kadha, mjalie muondoshe maradhi yake, basi na wewe pia malaika yuko juu kichwa chako anasema walaka bimithli, na wewe mfano ule uliomwombea mwenzio na utapata kama hicho. Iko si kile wewe una basi kitu kingine chenye kufanana nayo. Malaika wako pamoja na sisi, lakini wapale ndio kuanza sisi sasa hivi msafara wetu pamoja, hutokuwa peke yako. Nahnu awliyakum fil hayati dunya fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Kwa hivyo tunapokuja tukaelezea masala ya hii safari ya kutoka kwenye pahala pa kupewa nuru Na hisabu ishamalizika, wa peponi peponi na motoni motoni. Hapo utaona wanafiki wanadanganywa na kufanywa khadaa kama waliowafanyia waumini, wanadhihirisha imani, kumbe wanaficha nyoyoni mwao kufuru. Hawa watakuwa katika shida kubwa hapo. Yauma yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika huwa al-fawz al-azim. Hawatafuzu, wanakwenda zao furaha, خلاص pepo hiyo hapo mbele yao. Na huku hao wengine wanafiki maskini ndo watapoanza nini, kila wakikimbia wale wakienda zao wanaacha gepu kubwa na gepu kubwa, tatabaadu almasafa bainahum, masafa yanazidi kubuadika kwa mbali zaidi. Na sasa hivyo katika kiza washakwenda zao. Yauma tara almunafiqina, siku utaona wanafiki wanaume, walmunafiqatu, na wanafiki wanawake, lilladhina amanu, watuposema yauma yaqulu, watuposema yauma yaqulu almunafiquna almunafiqatu liman lilladhina amanu. Ina maana mazungumzo baina wanafiki wanaume kwa wanawake, waambia waumini lilladhina amanu. Ukiona lilladhina amanu, amanu min almu'minina walmu'minat pamoja, Tumesema hii amma kwa wote. Lakini anapotaka kuchambua kila mmoja akampa haki yake, hasa asione naye katupwa mwanamke, wanaambiwa pamoja. Kama ilivyokuja aya kabla yake imetajwa wanawake pia, imesema aya imesema nini? Yauma tara almu'minina walmu'minat, usifikiri wanaume tu pekee, na wanawake pia walioamini. Kwa hivyo na hapa ili iende pamoja na ile imekuwa munafiquna walmunafiqat. Watasema kuambia lilladhina amanu, watazungumza na walioamini, wanawake kwa wanawake wenzao, wanaume kwa wanaume wenzao, au kwa pamoja. Almuhimu wanazungumza nao, na huko wanapiga kelele nao wanawatupa, wanaacha masafa. Undhuruna, tusubirini. Undhuruna naktabis min nurikum, hebu tusubirini jamani, tungojeni tupate nini? Tupate alau kusaidiwa na nuru yenu. Naktabis, qabas, qabas ni jadhwa, kama sura Qasas imetumika jadhwa minan nar, qabas au jadhwa. Naktabis, tupate hiyo qabas, msaada wa qabas. Na qabas ni jinga la moto, jinga ambalo litakupa na mwangaza moto, mwenge tuseme, mwenge wa moto ambao mwangaza wake unakuonesha njia. Na kama ilivyokuja katika sura Taha na sura Qasas kwamba Nabii Musa alipoacha aila yake katika baridi ile, njia hawajui, kiza, wamesimama wameona mwangaza juu kule katika bonde fulani pale, akasema nimeona moto, hebu kaeni hapa na kwenda labda nikapate moto au nikaenda nikauliza njia tuende vipi. Kumbe anakwenda huko na miadi na Mwenyezi Mungu kwa kupewa utume, ndio akapewa pale ule mwangaza ulikuwa unamuita tu pale kwa ajili ya kunini, kuchukua ahadi mbele ya Mola. Alipokwenda Musa akaambia watoto wake, subirini hapa, inni anastu nara, nimeona moto, laali atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, pengine huenda nikapata nini jinga la moto kule, au katika moto nikapata huda, hidaya, njia na kuelekezwa na hao waliokuwa kwenye moto. Akidi kuna watu wamewasha moto, lakini kumbe ile ni wito wa Mwenyezi Mungu katika eneo buq'atu muqaddasa min alwadi, katika bonde hili, eneo lililokuwa nini, lililokuwa limetakasika, limetakaswa, ni takatifu. Akaitwa kamba ya Musa, inni ana Allahu la ilaha illa ana, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, niabudu mimi wa aqimi salata li dhikri. Hapo tena ndo akapewa utume tena, waambiwi kapewa jinga, kachukua jinga, hajachukua jinga, almuhimu nini, kishapewa kazi hapo, kazi ishakuwa nyepesi, yuko pamoja na Allah. Na ikiwa pamoja na Allah usiulize alichukua tena jinga, kina nayo vipi, kawacha vipi, kakuta hali yake alipoacha kule nyuma. Hayo tena yaachie siri, wenyewe tufikirie utaka ufikirie mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kwamba alipofika pale ile hidayah sio hidayah wewe unataka njia kwenda kurudi Misri, sio la, mimi nitakupa hidayah kubwa ya kwenda huko juu katika malakuti la na katika ufalme mkubwa. Mwangaza huu nitakaokupa mimi mwangaza mkubwa kuliko jinga la moto, au sivyo? Kwa hivyo hapa utaona kwamba nini, naktabis, tupate fursa ya kunini, kupata faida na mwangaza wenu, naktabis min nurikum, na ili kabasi yenu hiyo jinga lenu la moto litusaidie na sisi leo tuende. Na kama watu wengine wasema zamani walipokuwa wanakwenda Unajua miaka ya nyuma hakuna ile mtu tochi. Sasa yule mwenye tochi akikaa mbele, huyo anakwenda zake, watu wa nyuma wale wazito wakwenda, anaambia bwana subiri bwana, hatuoni kiza. Akigeuza nyuma kukunesheni mfikie mpaka wakwambia basi nyie tangulieni mbele, sisi wenye tochi tutakaa nyuma ili mpate kuona vizuri. Lakini peponi hakuna. Mwenyezi Mungu anapiga mfano duniani na akhera. Mnapokwenda na mtu ana tochi katika kiza damis, kiza kabisa, totoro, halafu kuna tochi moja unamzuia mkono, wewe unaweka sasa watu waone pamoja, sio unaweka upande wako tu pengine kuna shimo, kuna jiwe hapa nipige, bwana, inakuwa ni hivyo. Tizama nuru mathalun kamathali alladhi istawqada nar falamma adaa ma hawlahu, ushapata mwangaza sasa hivi waende mbio, dhahaba Allahu binuri fatarakum fi dhulumatin la yubsirun. Mfano wake nuru mmepewa, hamutaki. Haya, kaeni katika kufuru yenu, katika unafiki wenu, katika ushirikina wenu. Tarakum fi dhulumatin la yubsirun, hawaoni haki iko wapi. Summun bukumun umyun. Hapo linganishe, sio moto tu kuwasha jinga la moto kupata mwangaza, la mwangaza hapo maanawi, yani ibada, yani nini, sheria Mwenyezi Mungu amekuletea, lakini hamtaki kufuata. Khalas, anakuzimieni moto. Kaeni katika ujinga wenu, katika ushirikina wenu, katika unafiki wenu. Naam, ndio maana yake. Kwa hivyo hapa wanapiga kelele, mdhuruna naktabis min nurikum, tusubirini tupate nini? Kufaidika na moto wenu. Ikiwa mdhuruna, subirini, yani subirini, alafu tukifika karibu na nyinyi, alafu nendeni kidogo kidogo, msitukimbie. Hakuna huko, kila mmoja na mwendo wake. Au ikiwa mdhuruna, tutizame, hebu geukeni kidogo, alau nuru yenu ya uso ikipiga upande wetu huku ikigeuka, tutapata kuona njia mpaka tukufikieni, alafu twende pamoja, tukamatane mikono pamoja. Mdhuruna naktabis min nurikum. Ikawa jawabu qila rji'u waraakum. Tumesema qila patasemwa, hal wasemaji malaika? Allahu a'lam. Hal wasemaji waumini? Allahu a'lam. Hal wasemaji wote wawili? Allahu a'lam. Lakini hapa qila patasemwa, muhimu yule msemaji si muhimu kuliko kile chenye kusemwa. Ndio kaja mfumo huu mabni lil majhul, njia ya mfumo wa passive voice. Qila patasemwa, yale maneno ndio yalikuwa muhimu kuliko msemaji. Msemaji mjue mwenyewe. Tunaposema mfumo kama huu kwamba kikombe kimevunjika, yani leo chai tutapata tabu kunywa leo, ndio maana yake. Lakini si muhimu na hatu ushamjua yeye nani, Ali ndio aliyevunja. Sasa tufanye ikiwa tunataka kujua aliyevunja kikombe ili akakinunue kwa pesa zake tupate kikombe kingine hapo pale kingine. Umuhimu wa yule aliyevunja ili tupate kumkamata alipe pesa zake au akanunue. Inategemea umuhimu wako nini, tutakosa chai au tunataka kumjua ili akanunue. Kila ikiwa tunataka tutakosa chai, basi kikombe kimevunjika. Ikiwa kwa ajili tumjue ili akanunue, Ali aliyevunja kikombe, inatajwa mabni maalum. Ndo nini ilipokuwa uzito wa mtendaji unakuwa ni mdogo mbele ya kinachotendwa, kinatangulizwa kinachotendwa katika mfumo mabni lil majhul. Kila patasemwa haya maneno muhimu kuliko wamesema waumini, wanaweza sema malaika, wamesema wote pamoja, Allah pengine, Allahu alam, chochote kile. Muhimu kwamba patasemwa, waambiwe hawa, qila irji'u warakum, rudi nyuma. Hal rudini nyuma, yani rudini duniani mkafanya amali njema ya kuweza kupata tochi nzuri, mkafanya kazi nzuri tena kule, muondoe unafiki wenu, nendeni kama mnaweza, kwa sababu sisi tumehangaika duniani, tumehangaika duniani tukapata hii mwangaza ujaja bure, nuru hii. Irji'u waraakum, hiyo kauli mina baina almufassirin. Na akasema irji'u waraakum, rudini nyuma. Irji'u waraakum, rudini nyuma. Huko tulikotoka mtakwenda kupata mwangaza mwingine, kachukua mpya, ziko store tele kule. Astaghfirullah. Rudi wajago. Hata mmoja anasema nimependa qiraa ya mtu mmoja, akasema qila irji'u, amri patasema rudini, yani kama amri ili wapate kurudi kweli. Ndio basi stop, hamna mtakataa, mnapata mwangaza, rudini nyuma. Qila irji'u waraakum faltamisu nura, huko nyuma nende mkatafute moto, lakini rudini hapa, hamna tena kwenda, khalas mwisho wenu hapa. Hapa maana yake hiyo kisimama kwenye rji'u inakupa maana mpya, hayo sio? Kila rji'u, rudini, yani amri unapoa rudini, halafu yuko nyuma ndio mtakamtafute yule mwangaza kama mtaupata. Waraakum faltamisu nura, huko nyuma ndio mkatafute, sio mwangaza mbele. Ndio maana yake. Kwa hivyo unapata maana hii na maana hii. Subhanallah, mara nyingi unaposimama pahala inakupa maana zaidi kuliko kuliko kile ambacho kama utaendelea sentence au aya moja kwa moja, kama jamaa anavyoeleza kama hii aya waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sheikh Jabir, Sheikh wetu alipokuwa akisoma katika tarawehi, akifika katika aya 24 ya Surat Isra, waqadha rabbuka 23 24, waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, anasema alafu useme waqul rabbi irhamhuma, ana sita, nasema ewe Mola warehemu wazee wawili, kwamba ni muumini kwa muumini yoyote mwingine nafaa muombe dua wazee, Mwenyezi Mungu apate rehema za Mola wazee watu. Kama yeye ni wazee binadamu wenzio Waislamu, basi wawe wanastahili kuombewa na wewe, waqul rabbi irhamhuma. Bali wazee wamefanya juhudi kubwa, kwa hivyo wanaleta maana waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani, kama alivyonilea tabu alichukua kwa kulea. Kwa hivyo nakuomba ya Rabbi nilipie wewe uwarehemu kama alivyonilea. Kulea na kutokulea. Na kuna kulea mtoto anakuletea mzee wake amefariki, baba na mama, bana wewe mtai, namtaka mtoto nimlee mimi. Umeletewa mtoto wa miaka 6 au 7. Huyu akifika tu sinaambia mkoba wako hapo, nguo zako. Kitu cha mwanzo naambia chukua hizi pesa kaniletee sukari nusu kilo. Anaweza kwenda hawezi? Halafu kisha ende chooni kakoge kabisa. Anakoga mwenyewe akogi. Taibu ukiletewa mtoto mchanga wa kubebwa. Si balaa tabu hiyo, tabu ya ulezi, tabu ya kumlawisha, tabu ya kuumwa, tabu ya utafutia chakula. Basi ile inakuwa nzito zaidi. Halafu waqul rabbi irhamhuma, rabbi irhamhuma kama rabbayani, anaisimamisha hapo. Chukua maana ile kama alivyolea tu, anastahili kurehemiwa. Halafu inapokuja waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na tena mdogo, yani tabu zaidi nimewapa wazee wangu. Kila kipande kina nini? Kinaleta maana yake. Kwa hivyo huyu kusimama simama katika baina aya, baina baadhi ya maneno kunakupa maana zaidi na zaidi. Hapa kwa hivyo wasema qila irji'u waraakum faltamisu nura, rudini huko nyuma ndo mtaipata nuru, nenda mkatafute kama ipo hiyo nuru. Wadhuriba bainahum bisur, tulisimama hapa. Fadhuriba, basi pakapigwa, bainahum, baina yao, baina wale waliotangulia na hawa waliokuwa nyuma. Na huku kupiga kelele kwao wanafiki hawa kuambia tusubirini, kazi ya bure. Badala ya kujibiwa haya tukusubirini, njoni, ng'ombe rudini nyuma huko katafuteni mwangaza wetu sisi haramu kwenu. Na haya yanatupeleka kwenye ashabu al-araf. Katika ashabu rijal wamekaa wakiwaona watu wa peponi watu wa motoni, na kuna suru bainahum, lakini wanaona wenye kuadhibishwa na wenye kustareheshwa baina pepo na moto. Na huko wanapiga kelele, ya Rabbi usitupeleke kwa hawa, ya Rabbi tujalie upande huu, mpaka mwisho anaambiwa haya piteni. Subhanallah. Kwa hivyo hata wengine katika tafsiri wanasema ashabu al-araf wa bainahum hijab, ndio hii labda sur, ukuta huu, Allahu alam. Lakini wengi wanakataa kwamba sio hiyo, hii mbali na hii mbali. Hii aina special ya watu hawapo la ila haulai wala ila haulai, hawamo katika watu wanaokwenda motoni wala wanaokwenda peponi, lakini wako kati na kati. Hawa ndio pale watushaona yale, halafu wanakuwa tantalize kwanza, wanacheleweshwa pepo yao kwa mujibu wa upungufu wao waliokuwa nazo sababu za kutimiza kuingia peponi. Hazijatimia 50 ndio 46, 47, 48 katika 100. Sasa nataka ifike hiyo 50 sasa, wallahu alam taban. Kwa hivyo hapo ndio wanawekwa katika Arafa hawa, hiyo tutaizungumzia baadaye tukipata fursa, lakini hasa turudi katika nini, fadhuriba bainahum bisur. Hapo tunapata nini hapo? Mwenyezi Mungu utiwe baina yao ukuta. Fadhuriba bainahum, mara nyingi hutumia dhariba nini bil khaima, kupiga khema, lakini hapa bimaana Mwenyezi Mungu akajalia ukuta sur baina yao na hawa. Usije ukaniuliza mita ngapi hawezi kuparamia, kwa sababu huo moto fi ama wanaambua huo moto, wanataka kukimbia moto, watoke wakimbie, waende wapi? Wapande ukuta kwanza. Huo ukuta wenyewe fi amali mumaddada, kila wakitazama jicho mbali ndio kwanza ukuta unaendelea, wataparamia, watatambaa kama wanavyotambaa mdudu wanapopanda kwenye ukuta, watafika mpaka wapi? Subutu. Kwa hivyo hakuna njia, no way.
Tunasikia kesi za watu wako jela wamepandiana, mmoja akampandia juu ya bega na mwenzio, alafu huyo kafika juu kachupa kakimbia. Si tunasikia jela, lakini huko hakuna la kuparamiana, moto mkali, kiza la motoni, ukuta mrefu, wala haujui mwisho wake unaishia wapi juu huko. Sasa hii suri itakuwa labda hivyo hivyo ukuta, lakini hapa Mwenyezi Mungu akasema dhuriba bainahum fadhuriba bainahum bisur, pakapigwa na ukuta hapo ukuta wenyewe sasa lahu bab, una mlango. Hata watu wanauliza huu mlango faida yake nini? Kwa nini utafunguliwa wapenye moja moja? La, kwa nini? Wallahu a'lam. Huu mlango kuwepo, Allahu a'lam, labda kuna siri fulani. Wafasiri wanajaribu kutafuta maana, lakini tuiache hivyo. Lahu bab, una mlango. Mlango wa nini sijui, eh? Lahu babun. Sasa basi kuna mambo mawili yametajwa hapa, batinuhu na dhahiruhu. Batinuhu fihi rahma, na hii batin manake ndani, sio albutun ndani, aldhahir walbatin. Kuna alaka baina kutaja huwa dhahir wa huwa albatin, lazima patajwe maneno yenye alaka na yale yaliyotajwa kabla, na hivi ndivyo uslubu ya Qur'ani. Kuna batin ya maana na batin ya kule min sifatillah, wallahu awwal wal akhir wal dhahir wal batin. Na hapa kuna nini? Dhahiruhu huwa dhahir kule Allah na dhahiri ukuta, na kila moja maana yake. Wa batinuhu min qibalihi, min qibali upande wa nini? Wale wa nje. Batinuhu ni ndani, yaliokuwa ya ndani kabisa, yani batinuhu waumini washapita na mwangaza wao, wa dhahiru nje yake, yenye kuonekana na kila waliokuwa nje. Wa dhahiru min qibali, upande wao, min qibali almunafiqina, kwa upande wao kuna nini? Kuna min qibali aladhab, na upande wao, upande wa mbele huku kuna adhab. Alqubul wadubur, mbele nyuma, sio qibali bi maana nini? Upande wa mbele kuna adhab, min qibali aladhab, kuna adhabu kali huko. Kwa hivyo tumesema walipopiga kelele ndhuruna naktabis min nurikum, kwa sababu spidi yao ndogo, na wale tumesema kila mmoja anakwenda kwa spidi yake. Hawa hawana amali za kuwapeleka, ndio kwa maana kwa katika kiza. Na Mtume swalla sallam alikuwa anasema kwamba amali za watu zinasaidia katika spidi ya kwenda na nuru itakapokuwa kali siku hiyo. Waman asra bihi amalu walam wanasema man asra bihi amalu, anaweza kunini kwenda mbio kwa amali zake, basi huyo ndio mwenye kufuzu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bataa bihi amalu la yusri'u bihi nasabuhu. Alhadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema man bataa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yule ambaye amali zake zitamfanya aende kidogo kidogo, amali zake ndogo, asitegemee kwamba nasabu yake, mimi mtoto wa Mtume, mimi mjukuu wake Mtume, mimi katika familia ya Mtume, kwamba zitamharakiza. La, atakiwa na amali ile sharafu kwa katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amal ndio yenye kutizama. Na hii dalili wakati alipomwambia andhir ashirataka alaqrabin, aliwaambia sasa wape indhar, waonye watu wako wa karibu. Akasimama, ya maashara Quraish, ya maashara Quraish, enyi Maquraish, ishtiru anfusakum min Allah, uzeni nafsi zenu kwa Allah. Ishtiru anfusakum min Allah la ughni ankum min Allah shay'a, siwezi kukusaidieni lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. La ughni ankum min Allah shay'a, siwezi kusaidieni chochote, kila mmoja na amali zake. Ya bani Abdi Manaf ishtaru anfusakum min Allah la ughni ankum min Allah shay'a, fanyeni amali njema, mimi siwezi kusaidieni mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa, kila mtu amali yake. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, anaambia ami yake pia, la ughni anka min Allah shay'a. Ya Safiya amat Rasulillah, wewe Safia, wewe amati yake, shangazi lake Rasulullah, yani mwenyewe Safia. Safia na Hamza hawa wamezaliwa pacha, na kwa hivyo wanasikilizana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza na kadhalika Safia shangazi yake, mtoto Abdul Muttalib, hao wote wale, Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Safia, Yani palikuwa na mapenzi makubwa baina yeye na shangazi lake, namna gani alivyokuwa karibu naye sana, kama alivyokuwa karibu na Hamza. Ya Safiya ammat Rasulillah, la ughni anki min Allah shay'a, siwezi kusaidia kitu hata wewe, hata wewe, naam, hata wewe. Ya Fatima mwanawe pia, ya Fatima bintu Muhammad, salini min mali ma shiti, niulize niombe katika mali yangu unachokitaka. La ughni anki min Allah shay'a, kwa Mwenyezi Mungu amali, fanya kazi. Kwa hivyo kila mmoja afanye kazi yake, kwa sababu ndo amali zake zitazompeleka mbele, sio nasabu yake, sio kabila yake, sio asili yake. Naam, amali zake zikimchelewesha, nasabu yake hazitomtanguliza. Kwa hivyo kila mmoja kwa mujibu wa amali yake. Kwa hivyo hapa wadhahiru min qibali aladhab, ukuta umepigwa, kule ndani kuna rehma, na rehma ndio haithu janna, kwenda kwenye pepo, na huko nje adhabu ya moto inasubiri kwa wanafiki, wanaume kwa wanawake. Sasa mwanzo walikuwa yakuluna ndhiruna, walikuwa wakisema tusubirini. Hapa sasa hivi haonani. Ikiwa haonani, mtakuwa kusema yakuluna wala yunaduna almunada. Sasa inabidi kupiga kelele tu, wakisikia sisikia wanatapatapa, yunadunahum. Ndio unaona aya ya 14, yunadunahum, watawaita na huku wapiga kelele wakisema nini? Alam nakun ma'akum, mbona mnatutupa jamani, hatujawa pamoja na nyinyi. Alam nakun ma'akum, hatujawa pamoja na nyinyi. Qalu bala, naam, likuwa pamoja na sisi. Walakinakum, lakini mnajua mmefanya nini nyewe? Fatantum anfusakum, moja, watarabastum, mbili, wartabtum, tatu, wagharatkum alamani, nne. Haya mambo mane mliofanya tosha ya kupelekeni motoni. Hata jaa amrullah, mpaka mkafa. Amri ya Mwenyezi Mungu ilipokuja ni mkafa. Wagharakum billahi algharur, na mmeendekeza shetani ya kupotezeni. Hii aya inshallah itaka maelezo, sio mbio mbio tu kama hivi, tutaiacha kesho inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.